Mradi huu unatekelezwa na Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa kutumia fedha za ndani. Niwapongeze tu Manispaa ya Kinondoni kwanza kwa kujenga jengo hili ambalo litakuwa ni hospitali ya wilaya kwa kutumia fedha zao wenyewe, mapato ya ndani. Lakini pili, hospitali hii kwa sehemu nzuri tu tunaona inapakana na shule, kwa vijana wetu wanaweza kupata huduma hapa. Lakini ukiangalia mpango mzima wa eneo hili la Mabwepande katika mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ambayo bado tunasema kwamba jiji linaweza kupumua vizuri ukalipanga vizuri, tuna Kinondoni, eneo hili la Mabwepande lina mpango mzuri sana. Mpango miji umefanya kazi nzuri sana. Tuna eneo la Kigamboni na Ubungo. Kwa hiyo hii hospitali ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu eneo la Mabwepande lile linakuwa kwa haraka, wakazi wa eneo hili la Mabwepande na jirani, hata jirani zetu wa mkoa wa Pwani upande wa Bagamoyo, naamini kabisa wataweza kunufaika na huduma itakayopatikana katika hospitali hii. Niwahakikishie wananchi, serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli inawathamini wananchi, ndio priority ya kwanza, ndio kipaumbele cha kwanza cha Mheshimiwa Rais na serikali yake. Sasa kwa Kinondoni imefanya kazi nzuri, mmeniambia mnatarajia kukamilika mwishoni mwa mwezi wa pili. Tunahitaji huduma haraka ikamilike mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Fanyeni kazi usiku na mchana, ni kazi nzuri, mna uwezo wa kufanya hivyo, mmeonyesha hii, na hii itakuwa mfano wa halmashauri nyingine kuja kujifunza kujenga hospitali kubwa kama hii na nzuri kutokana na mapato ya ndani. Lakini tuhakikishe mipaka, bado maagizo yangu mipaka ifahamike. Tuanze kupanda miti vizuri, hospitali hapa iwe ni sehemu yenye kupendeza. Kama mna changamoto yoyote ya miundombinu ya maji, umeme, naona upo karibu, tutasaidia ipatikane. Msingi mkubwa wa kuwa na mamlaka za serikali za mitaa ni kusogeza huduma zaidi karibu kwa wananchi, na hili ndilo linalofanyika. Kwa hiyo hakikisheni, nitarudi hapa tarehe 31 mwezi wa kwanza, tarehe 1 Februari hapa paanze kutumika, patoe huduma.